Wow, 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 wow. Wow, wow, wow. Tupigie mama yetu makofi. Kesho. Kuja na mama kesho tuongee na yeye. Tumalize story yake. Atakwambia town. Huyo mama ananipenda sana. Asanteni sana. Sasa watu wetu wa Tasia, leo hii niko hapa na tena tuko na hospitali, si ndio? Kwa sababu kuna wagonjwa pia hapa, nataka tufanye hii exercise haraka haraka alafu tumalize. Sawa sawa. Hospitali haifanyi.
Hii ni ya Sakaja, Nairobi County hii haifanyi.
Sawa sawa.
Madawa. Hakuna dawa.
Inafaa to take over. To take over. Sawa.
Sio hospitali, hii ni kibanda.
Sawa sawa.
Hakuna dawa.
Najua wananchi wako na shida sana. Kama building imewekwa hapa vizuri na sasa county iwezi fanya kazi. Jamani, sasa itabidi to take over. Sawa sawa. So wamama wetu ambao wako hapa, vijana wetu na wazee wetu, viongozi wote ambao wako hapa, ma youth leader, ma chairman, ma chair lady, wote ambao wako hapa, ninashukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kwa kutuwezesha tufike hapa siku ya leo. Siku ya leo. Siku ya leo kuna watu wengi wako hospitali hawawezi amka, lakini wewe Mungu amekupatia uhai. Kwa hivyo nyamaza hapa tafadhali. Nyamaza kijana. Kwa hivyo sisi tushukuru tu Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwa hapa siku ya leo. Tuwe na hope. Nimejua tunasimama hapa kwa sababu ya mashida. Mlikuja hapa asubuhi, wengine saa 12 asubuhi. Na mlifika hapa kwa sababu ya shida ambayo inatukumba, shida ya school fee. Na mnakuja hapa kwa sababu hakuna biashara, na kama biashara iko, hakuna, iko chini zaidi, na hakuna kazi. Baba anaamka asubuhi mapema, anaenda jua kali kutafuta. Kijana anaamka asubuhi mapema, ako kwenye bodaboda kutafuta. Mama anaamka asubuhi mapema, anaenda kufulia watu nguo, wanaenda kwenye mjengo. Siku hizi wamama wanaenda kwenye mjengo kwa sababu namna ni mbaya sana. Wanauza mboga, biashara haina pesa. Kisha wanakutana nyumbani jioni. Mtoto ameenda shule, amerudi, anaangalia baba. Mama anaangalia baba. Kama wewe ni single mother, unaangaliwa kama baba na mama. Unaulizwa maswali mengi sana, lakini hauna jibu kwa sababu hakuna pesa. Nataka niwaambie watu wangu wa Embakasi, msikufe moyo, mkuwe strong, msiwahi lose hope. Huyu Mungu ambaye amekupatia huyo mtoto ambaye unamsimamia hapa kwa jua siku ya leo, umejua huyo mtoto atabadilisha maisha yako. Usichoke na yeye. Huyo mtoto saa zile anafanya mtihani, akirudi nyumbani na grades ambaye haikufurahishi, usimpigie kelele. Muombe na mwambie siku ya leo uko na 10%. Kesho unaweza pata 20, tia tu bidii. Akipata 20 mwambie najua unaweza pata 40, tia tu bidii. Akipata 40 mwambie unaweza pata 60, na wa 60 80, na wa 80 90 na 100. Mimi ninajua vizuri Mungu ako na mipango kwa binadamu yeyote ambaye bado hajakufa. Bado uko na mipango hapa. Wengi wetu hapa mlikuwa na watoto form 4. Utapata hawa watoto wenyu wengi wao wengine hawajaenda university, hawaja qualify. Usi lose hope kwa huyo mtoto. Peleka huyo mtoto kwa TVET. Peleka huyo mtoto a train kwa matters za skills. Peleka huyo mtoto awe mason. Peleka huyo mtoto awe plumber.
Peleka huyo mtoto awe electrician, peleka huyo mtoto awe carpenter, peleka huyo mtoto aweze kutengeneza mambo ya tiles, peleka huyo mtoto hata driving school. Hii maisha kuna njia mingi ya kufaulu. Mimi mwenyewe kama babu na hizi digrii zangu zote, ukinipatia hii nyumba uniambie babu, weka hii tile moja mbili hapa, itanichukua hata miezi mzima kujua kuweka hiyo tile, si ni kweli? Kwa hivyo kila mtu ako na talanta tofauti tofauti, na Mwenyezi Mungu anatugift in different ways. Kwa hivyo tuwe tu na utulivu, usichoke na huyo mtoto wako. Nimejua over 700,000 students hawakuweza kwenda university. Usichoke na hao. Na nyinyi tunaongea hapa, nyinyi mnaongea hapa, simtulie.
Madhe.
Anataka asante sana mama, asante, asante. Tusikize hii chenye tunasema ni muhimu sana. So tusichoke na hawa watoto wetu. Hakuna mtu yote mwenye ni reject. Tunaelewana vizuri? Binadamu yeyote ambaye ana uhai ako na mambo ambayo Mwenyezi Mungu amempangia mbele. Usichoke na huyo mtoto, na tuendelee tu hivi polepole. Siku moja Mungu atatufungulia njia. Huyo mtoto atakutoa kwenye jua, huyo mtoto atakutoa kwenye mvua, huyo mtoto atakutoa kwenye matope. Jikaze tu kama mzazi, usichoke, usi lose hope. Juzi kuna mama alinipigia ananiambia yeye anataka commit suicide na pia auwe watoto juu hana namna. Nikamwambia mama, wewe mwenyewe haukujipatia uhai, ni Mwenyezi Mungu ndiye amekupa hiyo uhai. Hauna ruhusa yoyote ya kujiondoa uhai, hata kama imefika mwisho aje, wacha wewe mwenyewe ukufe through natural means, isiwe wewe mwenyewe unajichukuliwa maisha yako kwa mkono, kwa sababu hawa watoto hujui future yao ni nini kesho. Mambo inaweza kuwa imefika kikomo, mwisho kwa mavijana wetu. Mimi nikikuangalia najiangalia, kuna tofauti yako na mimi. Penye huko mimi nimekuwa. Mimi najua kama Babu Owino anaweza toka kule kwenye slums na akuje na akuwe mjumbe, unaweza kuwa chochote hii maishani. Kwa wazazi wetu, kwenda juu kwa Babu Owino inakupatia encouragement, inapatia mtoto wako encouragement. Wakijua babu kama anaweza fika hapa, hata yeye anaweza work hard awe daktari, anaweza work hard awe mwalimu, anaweza work hard awe mwanabiashara ama awe kiongozi kama babu. Kwa hivyo kupeleka babu juu ni kuleta hope kwa familia. Kuangusha babu pia ni kuambia familia yako na mtoto wako ya kwamba kama babu alifika hiyo kiwango na ako chini, hata mimi siwezi enda mahali popote. Tushikiane mikono, tuendelee mbele. Kwa mambo ya siasa, kuna mambo mengi sana juu ya siasa. Mimi watu wenye naheshimu maisha yangu ni nyinyi wananchi. Wale wadozi walichaguliwa kama jinsi ambavyo mimi pia nilichaguliwa. Kwa hivyo wale wadozi sio wadozi wangu. Mimi wadozi wangu ni wananchi. Na the last boss yenye mimi nilikuwa nayo kwa siasa ni Raila Amolo Odinga. Mimi kama ni kukuwa na kiongozi, mimi pia lazima raundi hii niwe kiongozi. Si mimi nimechaguliwa town in one of the largest constituencies in Kenya. Sasa wale wadozi wenye wako mbele hakuna chenye wanaweza nionyesha kwa sababu nyinyi ndio mlinichagua. Hata tukirudi hapa by election wataniweza? Wataniweza? Nyinyi ndio wadozi wangu. Wacha niwe loyal kwenyu. Mimi the last boss I had was Raila Amolo Odinga. There is nobody else mwenye atakuwa kiongozi wangu pale juu. Ni Mwenyezi Mungu, alafu nyinyi. Alafu mimi ni wangapi? Mtu yeyote anafikiria anaweza kuwa mdozi wangu hapo mbele, mimi nakupatia tu heshima kama mtu ambaye una umri wa kunizidi, lakini mimi pia nitakuwa mzee siku moja. Lakini watu waheshimiane, si ni ukweli? Na tulisema baada ya baba ni ba. Si nilikuwa nasema hata kama baba bado ako hai, mbona sasa hii ndio wanakasirika? Na tulisema ni babu kwa saa, na tena tulisema bila babu ta. Jamani, si ilieleweka vizuri sana? Lakini raundi hii wananchi wa Embakasi, tusipokuwa strong tutazidi kupangwa. Kila kitu.
Wananchi wenyewe wamesema, wa Coast Region wanasema Babu ndiye anafaa awe kiongozi wa ODM. Wa Nyanza Region nzima wanasema Babu ndiye anafaa awe kiongozi. Wa Nairobi nzima wanasema, hata wa Central wanasema, wa Turkana Rift Valley huko wanasema, wa Eastern wanasema, wa Northeastern wanasema. Sasa jamani, hao ndio wanafaa tufuate ama sisi ndio tuwafuate? Kama ni umri mbona saa zile time ya kazi si Babu ndiye alikuwa ranked the best member of parliament in Kenya? Hao wenye walikuwa last, mbona kijana mdogo amewashinda kwa development na kwa kufanya kazi? Na ikikuja mambo ya positions ndio wanaleta umri, mambo ya kazi hawaleti umri, si ni kweli? Kwa hivyo raundi hii wana Embakasi, mniruhusu mimi nikiwapatia direct, mimi nataka tujipange hivyo, na nataka wasikie kabisa, hata kama ni kesho waite disciplinary, wani expel kutoka party. Mimi mwenyewe bado nitarudi hapa tukiwa strong. Tunaelewana vizuri? Si kazi iko sawa? Wamama ha, warembo mwe, wazee ria, wazee tibim, vijana tialala. Asanteni, wacha nisiseme mengi sana. Leo hii tuko hapa kwa sababu ya mambo ya development, mambo ya shule hapa Tasia. Ukiangalia hapa chini tunajenga shule ile Tasia Primary School ishaanza. Si hiyo mambo iko sawa? Hiyo shule nataka niikimbize sana kama gari ya miraa, ili watoto wetu waweze kukuwa admitted waanze kusoma hapa. Sio?
Itakuwa ni sawa? Wacheni kusonga kwa sababu kuna wamama hapa wako na watoto na wajawazito. Tuwapatie heshima kwanza. Sawa sawa. So mnikubalie niende pale. Hii microphone nitakuwa nayo ni communicate na nyinyi. Si tubebe hivi. Ha? Sawa. Barikiwa peke yangu. Huyu ako wapi? Kasim ako wapi? Sawa. Bebea huyu. Ah, yes. Sawa. Kidogo kwanza. Hii ni 1 hour 30 minutes, 2 hours nimemalizana na nyinyi. Harakisheni hapo mbele tafadhali. Harakisheni hapo mbele. Ah. Ah. Na kuona Sheikh. Haiko sawa? So weka wale security. Sawa. Shaledi. Ah. Sawa. Haya, wacha ni haifiki? Haifiki?
Wanakuja nayo mweshi.
Oh, mwalimu. Haya. Mambo. Ah.
Hata mimi si unisalimie chai nisalimie.
Sawa sawa.
Kumbuka kuna disability, kuna disability.
Wacha nipite. Sawa. Sawa sawa. Ah, mambo bro.